A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu atamani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir wa sirajil munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله رب العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an, Surat al-Baqara aya 23, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa mko katika shaka juu ya tulichomteremshia mja wetu, our servant Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bi suratin min mithli, basi leteni sura moja mfano wa hii Qur'an. Wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, na pia waiteni mashahidi wenu badala ya Mwenyezi Mungu ikiwa mnasema kweli. Yani hii ilikuwa ni challenge ya Qur'ani walipowapa makafiri, waliposema Qur'ani si ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia basi kwa format hii ya Qur'ani ilivyotengenezwa, leteni mfano kama wa Qur'ani kama mtaweza. Kuna mahali walipewa dozi ya aya sura nzima ikashindwa, wakaja aya 10 muftarayati wakashindwa, ikawa aya. Kisha Mungu baadaye akasema wa in lam tafaalu walan tafaalu, ikiwa hamtofanya kamwe hamtofanya. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, basi mcheni Mwenyezi Mungu ambaye ameandaa makazi ya makafiri ambao ni moto na watu, kuni zake ni watu na mawe, imeandaliwa kwa makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa in kuntum fi raibin, na kauli yake Mwenyezi Mungu na kama mko katika shaka, anasema sababu nuzuliha anna alyahuda qalu, sababu ya kushuka hii sura ni kwamba Mayahudi walisema hadha alladhi yatina bihi Muhammadun la yushbihu alwahya, hiki anachotuletea Muhammad hakifanani na wahi, yani si kitu kilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna la fi shakki minhu, na sisi hakika tuko katika shaka juu yake. Kisha akasema fanazalat hadhihi alaya, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi. Wa hadha marwiyun an Ibn Abbas wa Muqatil, na hii imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas na Muqatil. Naye anasema wa inna hahuna lighairi shakki. Wa inna, na hili neno wa inna hahuna lighairi shakki, si ya kutia shaka. Lianna Allah ta'ala alima annahum muzattabun, kwamba Mwenyezi Mungu amejua kwamba wao murtabun, ni watu wenye shaka. Lianna Allah ta'ala alima annahum murtabun, Mwenyezi Mungu amejua kwamba wao ni watu wenye shaka. Walakinna hadha adatul arab, lakini hii ni ada, tamaduni ama customs za Waarabu. Yakulu rajulu liibni, anasema mtu kumwambia mwanaye, in kunta ibnihi fa'tini, ikiwa wewe ni mwanangu unitii. Yani neno inna ama in, wa in kuntum, Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati min mithli. Haina maana Mungu anashaka au amekubalia shaka hiyo, anamaanisha Kama Waarabu wanavyosema, ikiwa wewe ni mwanangu basi nitii. Kwa hiyo inna ya hapo, inni ya hapo si ya shaka, bali ni ya kutia mkazo. Mtu anasema in kunta ibni faatini, kama kweli wewe ni mwanangu basi nitii, yani to show emphasis, if you are really his son you have to obey him. Waqila innaha huna bimaana idh. Kwa hiyo wa in kuntum maana yake wa idh kuntum, ina maana ya idh pia, maana nyingine anasema ina maana ya wakati. Qala Abu Zaidi, Abu Zaidi amesema wa minhu qawluhu ta'ala wadharu ma baqiya min arriba in kuntum mu'minin, na yacheni yale yaliyobakia katika riba in, yani idh kuntum mu'minin, wakati nyinyi ni waumini. Suratul Baqara 278. Qawluhu ta'ala fa'atu bisuratin min mithli, Mwenyezi Mungu aliposema pale leteni sura mfano wake, fa'atu bisuratin min mithli, basi leteni sura mfano hii Qur'ani. Qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba amesema as-suratun tuhmazu wala tuhmaz, neno sura wakati mwingine huandikwa kwa hamza na wakati mwingine bila hamza. Faman hamasaha jaalaha min asrat, naye aliyeweka hamza hulifanya kutoka neno asrat, yani afdalak, kwamba inakuwa ina maana ya fadhila, yani limebaki au limeachwa. Liannaha qit'atun min alquran, kwa sababu hiyo ni sehemu ya Qurani. Anasema na inapokuwa man lam yahmizha jaalaha min surati albinai, na asiiweka hamza huifanya kutoka ukuta wa jengo, ai munazzilatun ba'da manzali, kwamba inakuwa inatoka katika jengo, manzilatun ba'da manzilatin. Qala Nabighan fi Nu'man, Nabigha ndo amesema Nabigha kuhusu Nu'man akasema nini? Alam tara anna Allah ataka suratan, je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa daraja ya utukufu? Kullu malikin dunaha yatadhabdhab, ambalo wafalme wote wako chini yake wanatikisika. Kwa hiyo hapa alam tara anna Allah ataka, ameweka hamza, kuna hamza na mahali ingine anasema hamza inakuwa haiwekwi. Unaona? Kwa hiyo anasema wa suratu fi hadha albaiti suratul majdi, na sura katika ubeti huu ni la maana ya daraja utukufu. Alam tara anna Allah ataka suratan, suratan ama kwa bimaana sharaf wa majd, wa hiya musta'aratun min surati albinai. Naye nalo limekopwa kutoka maana ya ukuta wa jengo. Sura kwa maana limechukuliwa ni istiara ya kutokana na jengo, na istiara maanawiyu na makani, yani kitu. Kwa mfano ukisema jana Arusha ilikuwa Kosovo, ili neno Kosovo inakuwa ni istiara ya sehemu, yani Kosovo ni sehemu ambayo kuna vita, battlefield. Sasa umehamisha lile neno umeleta katika mji mwingine, kwa hiyo inaitwa istiara makaniyu. Inaweza kuwa istiara maanawiyu, neno ambalo linakopwa sehemu nyingine linatumika sehemu nyingine. Kwa hiyo anasema maana ataka suratan ay manzilatan sharafin irtafaat ilaiha, kwamba amekupa sura kwa maana ya kwamba amekupa manzila, sehemu ya utukufu yenye kuwa imenyanyulika juu yake. Anin manazilil muluk, kutoka katika zile sehemu ya ufalme. Anasema kwa sababu ndani ya mtu hupanda daraja hadi daraja Mislu surati albinaa, kama ukuta wa jengo. Ndo anasema manzilata sharafi, yani daraja la heshima, irtafaat ilayya an manazili almuluk, ambalo limepanda juu ya daraja la wafalme. Qala Ibn Qasim, Ibn Qasim anasemaje? Anasema wayajuzu an takuna sumiyat suratan lisharafiha, na inajuzu kusema imeitwa ni sura kwa ajili ya utukufu wake. Taqulu al-arab, Waarabu husema lau suratu fil majdi. Waarabu wanasema lau suratun fil majdi, anaye sura ya utukufu. Lau suratu fil majd, anaye sura ya utukufu, ai sharafu wartafa, ni utukufu na mtu kuwa amenyanyuliwa. Kwa anasema Waarabu husema ana daraja katika utukufu, ai sharafu wartafaa, yani heshima na kupanda daraja. Anasema au liannaha qit'atun min alquran, na pia vile vile ni kwa sababu ni kipande cha Qur'ani, ndio maana kikaitwa sura. Min qauli, katika kauli yako asartu suran, asartu suran, kutokana na usemi wako nimeacha baki, ai abqaitu baqiyatan, yani nimeacha kilichobaki katika sura. Ndio maana wahia hai mithli kaulani wa fi hai, ile ha kuna kauli mbili. Ahadu annaha taudu ala alquran munazzal, kwamba ha inarudi katika Qurani iliyoteremsha pale pasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi. Hi ile ha sasa anasema taudu ala alqurani almunazzal, inarudi kwa Qurani iliyoteremshwa. Qalahu Qatada, amesema Qatada wal Fara na Fara wa Muqatil. Kauli ya pili annaha taudu ala nabii fayakunu taqdir. Kauli ya pili inasema inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na inakuwa katika makadirio. Makadirio gani? Inakuwa imekadiriwa kwamba ikiwa inarudi kwa Mtume inakuwa imekadiriwa kwamba fayakunu taqdiru fa'atu bisurati min mithli hadha al-abdi al-ummi, kwamba leteni mfano wa sura ya mtu kama huyu Muhammad ambaye asijua kusoma na kuandika, mja ambaye asijua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisurati min mithlihi, ay min mithli hadhi alquran au min mithli hadhi alabdi alummi alladhi la yajidu maktuba inda, kwamba asijua kusoma juu yake, leteni mfano wake. Dhakarahu Abu Ubaida, na kauli hii ameitaja ni Abu Ubaida. Leteni sura kutoka kwa mfano wa huyu mja asiyejua kusoma wala kuandika, na ametaja hiyo kauli Abu Ubaida. Anasema indana Abu Ubaida na Az-Zajjaj na Ibn Qasim. Faala hadha alqaul, na juu ya kauli hizi takunu min ibtidai alghaya. Kwa hiyo ile min mithli ni mwanzo wa ukomo. Anasema kauli hii min ni ya kuanzia, wala alawwal takunu zaidatun, na kauli ya kwanza ni ya ziada katika lugha. Min mithli kwamba ni ya ziada au ni ya kuanzia ya ghaya, kuonyesha ukomo wa mwanzo kwenda mwisho. Haya, anasema qauluhu ta'ala wad'u shuhadaakum min dunillah, pale Mwenyezi Mungu aliposema kauli ya Mwenyezi Mungu, na waiteni mashahidi wenu badala ya Mwenyezi Mungu. Fihi kaulani, naye kuna kauli mbili. Ahaduhuma, ya kwanza yao, anna maanahu istainu min almaunati, kwamba maana yake ni ombeni msaada kutoka kwa wale wenye kuwasaidia. Qala Suddi wal Farah, Sudi na Farah wamesema. Wathani istainu min alistighatha. Na kauli ya pili akasema Ombeni msaada wa kuokolewa. Kisha akaweka shairi wanshaddu falamma taqat fursatuna wa rijaluhum da'wa ya la qa'bin wa'tazaina liamiri. Anasema basi farasi wetu walipokutana na watu wao vitani, wao wakaita, enyi watu wa Kaab, na sisi tunajinasibisha kwa amri. Yani wahiya shahadatu shuhadaihim thalathata aqwal. Wa hadha qawlu Ibn Qutayba, na hii ni kauli Ibn Qutayba, wa hiya shuhadaihim thalathatu aqwal. Wa'du shuhada, hii shuhada ina kauli tatu. Ahaduhuma, ya kwanza, annahum alihatuhum, qala Ibn Abbas, kwamba ni miungu yao. Kauli hii ni ya Ibn Abbas, kwamba alihatahum ni miungu yao. Wasudi, Sudi naye amesema wa Muqatil walfara. Qala Ibn Qutayba, Qutayba amesema wasammu shuhadaa liannahum yushhiduna wa yuhdhirunahum, wameitwa mashuhada mashahidi kwa sababu wanawaleta na kuwahudhurisha. Waqala ghayruhu liannahum abaduhum liyashhadu lahum inda Allah, kwamba wao ni watu wanaoabudu ili wawashuhudilie juu yao mbele ya Mwenyezi Mungu. Wathani annahum awanuhum, na kauli nyingine ya pili inasema ni awanuhum, ni wasaidizi wao. Ruwiya an Ibn Abbas aidan, na hii imepokea kwa Ibn Abbas. Wa thalith anna ma'nahu fa'tu binasi yashhaduna anna ma atuna bihi mithla alquran, ruwiya an Mujahid. Na kauli ya tatu inasema maana yake leteni watu watakaoshuhudia kwamba kile mnachokuja nacho ni kama Qurani, yani kinafanana na cha Muhammad. Hii ni kauli ya ruya an Mujahid, ameipokea Mujahid. Wa qawlu ta'ala in kuntum sadiqin, na pale iliposema Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi wa kweli, mnasema kweli, ai maana yake nini? Fi qawlikum inna hadha alquran laysa min indillah, qala Ibn Abbas, ikiwa mnasema kweli, yani kauli ya kwamba Qurani haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Na kauli hii ameipokea Ibn Abbas. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.